Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati huu Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imesimama kupisha kalenda ya FIFA, wachezaji wawili wa Dar es Salaam Young Africans Jesus Moloko na Juma Shaban wameenda kwao Kongo kurekebisha pasi zao za kusafiria na baadaye watajiunga na kikosi hicho huko mkoani Arusha ambako Dar es Salaam Young Africans watajifua kwa ajili ya michezo ijayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati hao yakijiri, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimeweza kuweka rekodi nzuri kabisa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, ukiwa mchezo wa kwanza kabisa kufungua Ligi Kuu Tanzania Bara, tofauti na misimu miwili mfululizo iliyopita ambapo hawakuweza kupata ushindi. Na kwenye mchezo wao wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara waliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Geita Gold katika mchezo wao wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam msimu huu. Rekodi hiyo ya Yanga inazidi kunogeshwa na wachezaji wapya wageni ambao wameweza kusajiliwa na timu hiyo katika msimu huu ambao ni Fiston Mayele, yani Kibangala, Djigui Diarra, Heritier Makambo, Shaban Juma na Jesus Moloko. Ushindi huo uliopata Yanga katika michezo miwili unaifanya Yanga kuweka rekodi baada ya misimu miwili mfululizo kushindwa kuanza kupata ushindi mapema katika michezo yake ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu uliopita wa 2020-2021, Dar es Salaam Young Africans ilianza kwa kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons na 2019-2020 ilifungwa nyumbani na Ruvu Shooting katika mchezo wa kwanza. Kufuatia kuanza vizuri msimu huu, Hassan Bumbuli ambaye ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha Dar es Salaam Young Africans amesema kuwa ni furaha kubwa kwa mashabiki wetu kuwaona wakiendelea kupata furaha na burudani. Hiyo ni ishara tosha kuamini kuwa viongozi na benchi la ufundi limefanya usajili bora kabisa katika msimu huu, na kikubwa ni kuchukua makombe yote tutakayoshindania katika msimu huu, ambapo aliongeza kuwa tuendelee kuwaunga mkono wachezaji na benchi la ufundi kwa kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kuwasapoti wanapoipambania timu yao ya Dar es Salaam Young Africans. Je, Dar es Salaam Young Africans wameanza kwa moto wa mabua au itakuwa ushindi mwanzo mwisho? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.